Anerlisa ama Anerlisa kwa mujibu wa mashabiki wa SNS, kwa sababu kuna moja ya shabiki nilikuwa nikimuita Anerlisa, nikimpronounce kama Anerlisa, anasema nakosea. Sasa anataka nimuite Anerlisa.
Wanaitwaje? Anerlisa.
Anerlisa. Sasa sijajua Anerlisa si Kiswahili.
Basi itakuwa kikwao ni sahihi, ndo sawa.
Lakini anayesema Anerlisa na Anerlisa yote ni sahihi, au sio bwana?
Anerlisa.
Anerlisa, da, senoma kweli.
Haya.
So Anerlisa ama Anerlisa wa Ben Pol ameweza kuandika kitu kupitia Insta story yake. Hii ni kama kuwajibu wale watu ambao walikuwa wanamshauri aache eti kumuonesha Ben Pol kwa sababu tu manyakunyaku wanaweza wakapita naye. Umeona eh?
Yeah.
Nikisema manyakunyaku namaanisha wale watu ambao wanaiba waume za watu. Yaani wale wezi wa waume za watu.
Jamani. Tena.
Sasa inaonekana kuna baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakienda kwenye DM ya Anerlisa kujaribu tu kumshauri aache kumuonesha onesha Ben Pol kwa sababu tu wapo wanawake wenzake wanaweza wakamuibia mpenzi wake. Sasa Anerlisa ameweza kuandika kupitia Insta story yake ujumbe ambao huu ni kama kuwajibu hawa ambao wanazungumza hivyo. Sasa anasema, I have seen 3 or 5 women advising me to stop showing my man, apparently because women out here will take him. Akaweka kwenye mabano, do they know he has 2.6 million people following him? Akaweka emoji fulani kama anajiuliza. Anyway, that's beside the point. Sweethearts, let me now advise you. If you ever have a man and you have such doubts about him, then that is not a man to even waste your time with. A man who loves you and respects you will never give you reasons to doubt him. Sasa kwa Kiswahili ama tafsiri ya lugha iliyozoeleka ni kwamba anasema, nimeona wanawake wa watatu ama watano wakija kunishauri kwamba niache kumuonesha mwanaume wangu, sababu tu eti kuna watu walioko huko nje ama wanawake walioko huko nje wanaweza wakamuiba. Hivi wanafahamu kwamba ana zaidi ya followers milioni 2.6? Akawa kama anajiuliza, akasema anyway, hiyo sio point ya msingi. Point ya msingi labda ni naomba niwashauri nyinyi, kama una mwanaume ama mpenzi ambaye anakupa sababu za wewe kumtilia mashaka, basi huyo sio mwanaume wa kupoteza naye muda ama wa kuinvest muda wako kwake. Na akaendelea kwa kusema mwanaume ambaye anakupenda na kukuheshimu hawezi kukupa sababu za wewe kumtilia mashaka hata kidogo. Hai? Yeah, so ni kama kuwajibu wale ambao wanaamini kumuonesha mwanaume manyakunyaku wanaweza wakapita naye.
Mimi kwanza hiyo nimemsikiliza vizuri hapo Anerlisa alivyoelezea na nikawaza kitu kimoja. Ben ameanza mziki muda mrefu unajua.
Yeah.
Na anafahamika muda mrefu. Hakuna ambaye hamjui Ben.
True.
Sasa labda nadhani hawa watu ambao wanamfuata DM Anerlisa na kumwambia pengine asimuonyeshe anaweza akanyakuliwa na manyakunyaku akachukuliwa. Labda ingekuwa Ben Pol hajulikani, ni mtu mpya kabisa, unajua zile, yani mtu mpya ambaye hajulikani.
Yeah.
Kwa mfano mzuri labda Ant na mshikaji wake huyu nani anaitwa nani huyu?
Alpha anaitwa.
Mtu ambaye maybe hajulikani, unajua zile watu wamfahamu, ndio unaweza kusema pengine nikimuonyesha anaweza labda akachukuliwa au akanyakuliwa, ila kwa Ben Pol mzee watu wanamfahamu, umeona?
Yeah. Yeah. Star kitambo, star muda mrefu sana.
Ni star kitambo.
Kama kuibwa, asema labda kuna zile watu wenye wivu, unajua zile.
Angeshaibwa.
Mimi labda ningefikiri wangesema labda eti Anerlisa anaweza kaibwa kwa Ben Pol.
Labda hapo.
Hapo kidogo ingekuwa na make sense kwa sababu Anerlisa hakuwa star, unajua zile.
Yeah. Hivyo Kabisa kwamba bwana Beni anaweza, na najiuliza pia huyu Anerlisa mwenyewe anaibwaje kwa Ben Pol?
Ben Pol ndo kampa umaarufu. Yeah. Umeona eh?
Nilikaa nikawaza juzi kwamba Anerlisa mwenyewe unamuibaje?
Na kwa taarifa yenu Ben Pol ameongea kwenye interview ambayo aliifanya kwenye kituo cha Clouds FM kupitia XXL, akasema kwamba kila Ijumaa wanapitia DM yeye na Anerlisa kukagua wale watu ambao wamepita huko kujimaliza huko, unaelewa zile.
Yeah.
Unakumbuka alishawashutumu Shetta, Harmonize na mwenzake Khaligraph Jones kwamba wanapita kwenye DM ya mpenzi wake.
Khaligraph,
Sasa anasema kila Ijumaa wao wanapata time ya kupitia DMs na nini, kuangalia nani kasema nini, unajua zile.
Kuperuzi. Yeah, ila
So acheni kupoteza muda kwa wapenzi wa watu eh.
mapenzi mengine raha sana. So siri, yani
Tafuteni wapenzi wenu. Kwa masingle boy kama mimi basi tuendelee kutulia na kubakia single.
mimi katika hilo sichangii, yani katika hilo sichangii, na kuunga mkono sawa, single boy, single boy muza.
Yeah.
Yeah.
So by the way, mna mtazamo gani kuhusiana na hili? Kwa sababu Esco nafahamu trend ya wanawake kuiba wanaume za watu imekuwa ipo sana na imekuwa ni kubwa hapa Tanzania.
Yeah.
Kumekuwa kuna kesi hizo nyingi sana, sio tu kwa mastaa, hata maisha ya kawaida. Nadhani nyinyi mashabiki, hata wewe shabiki wa SNS ama mfuatiliaji wa SNS utakuwa shahidi juu ya hili.
Watu wanaiba.
Imekuwa ni jambo ambalo lipo, unajua, so jambo geni sana, unaelewa eh? So pengine Watu wanamkanya Anerlisa kutokana na experience ambayo ipo mtaani na watu ambao wanayafahamu yakiendelea mtaani.
Ya, mimi unajua ni labda niongee kitu kimoja.
Yeah.
Sijaona sababu ya msingi ya Ben Pol na Anerlisa ya kuachana. Yaani kwanza Ben Pol kuibiwa naona ni vigumu sana.
Yeah. True.
Umeona followers milioni 2 na zaidi.
0.6. Yeah.
Umeona kitambo anafahamika au Manyakunyaku wengi wameshamuona. Maybe waje sasa hivi kwa sababu ya wivu tu. Umeona labda kumharibia tu Anerlisa, lakini pia sijafikiria kama pengine kuna mwanaume atakuja kumuiba Anerlisa.
Ni wivu tu wanasema.
Kwa njia ipi ya kumuiba?
Bwana.
Utampa nini Anerlisa?
So mchezo.
Chakumpa kitu gani?
I don't know, man. So mwana SNS, una mtazamo gani juu ya hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa habari mpya na taarifa nyingi kila wakati. Hai.